Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mara aje Clemence Mwandambo ndio kocha wa Simba, sio takataka Matola na Mangungu.
Unasema
Kila siku tunafeza aje Clemence Mwandambo aje afundishe Simba, tunaweza tukapata matokeo, sio kila siku tushakuwa wanyonge.
Clemence Mwandambo huyo huyo.
Clemence Mwandambo kutoka Mbeya aje afundishe Simba, sio takataka hizi.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nimekutana na kijana ambaye siku mbili tatu hizi ametrend kutoka kwenye mechi ya Simba na Azam kama sikosei. Yes, kuna interview alifanyiwa akazungumza vitu ambavyo viko nje kabisa na mpira, tukasema huyu ni shabiki kweli au vipi? Lakini mzima
Fresh mnyama.
nimefuatilia peji zako, nimegundua unaitwa Dani, sijui kama nitakuwa nakosea.
Ya, anaitwa Dani ba.
Unaitwa Dani. Yes, we ni shabiki wa Simba kweli?
Da mzee, mimi ni shabiki wa Simba alialia kabisa mnyama yani.
Kweli. Na kuna namna ambavyo Simba inavyopitia wakati mgumu, kuna namna na wewe pia inakuumiza.
Hii unajua ukishaingia kwenye mambo ya mipira ni kama imani, umeona. Kwa hiyo unapoingia katika swala la kiimani, unapokuwa unaona, unapokuwa unapitia mambo magumu katika imani lazima ufezeke. Umeona eh. Na ndio maana kuna watu wengine wako tayari wafe kwa ajili ya imani yao. Wako tayari avata mabomu akulipue, yani fresh, umeona. Kwa hiyo na mambo ya mipira pia kuna sometimes waga yanaumiza kwa staili hiyo kwamba unaumia, yani unaumia kabisa. Na ndio maana pale siku niko uwanjani pale Simba tumepigwa chuma mbili na Azam. Naona kuna wazee wenye miaka 70, 60 wanalia na clip zao zimetrend sana kwenye mitandao kushinda hata clip zangu. Zipo zimetrend huko. Unaona sasa wazee wanalia, unajiuliza ah, huyu mzee mkubwa miaka 70 analilia mpira. Analia, lakini kumbe ndo ni kama imani, yani kitu kiko moyoni.
Kwa hiyo na wewe pia ni kati ya watu ambao waliumizwa sana siku hiyo baada ya kupigwa na Azam 2-0.
Niliumia sana kwa sababu Simba ni lidude likubwa. Umeona ni Simba ni dude. Kwa hiyo sasa afu unakuta tumefungwa na timu ya kawaida ambayo ni Azam, katimu kadogo ka kawaida.
Kadogo na kamewafunga.
Sasa ndio maana sasa tuliumia kwa sababu ya tumefungwa na kakitu kadogo.
Bora mngefungwa na Yanga.
Yanga kutufunga kwanza tengua kauli kwamba Yanga waga hatufungi. Yanga waga anatufunga kwa mambo mengine.
Mambo gani tena?
Yanga wana uchawi, yani Yanga ambacho waga wanatuzidi Simba ni uchawi na majasusi walionayo ndani ya klabu yetu. Yani ndani ya klabu yetu ya Simba kuna majasusi yao ambao wameyapandikiza yapo. Umeona?
Ambao wanawafikiri
Ambao sasa wanatufitini sisi ndani kwa ndani. Ogopa sana adui wa nyumbani mwako. Na ndio maana ukiangalia hata watu waliofanya mambo makubwa kwenye hii dunia, ukiangalia kina Isike, kina Mkwawa, wale watemi walikuwa wanawashinda kabisa Wajerumani, kina Kinjikitile Ngwale, lakini kuna watu wa ndani yao ambao walikuwa wanawasaliti wao, ndio misheni zote zilikuwa zinafeli. Kwa hata sisi Simba tunafeli kwa sababu kuna watu wa ndani ambao walimsaliti, ambao wanaendelea kutusaliti kama walivyomsaliti Yesu.
sawa, ndani wanacheza,
Wa ndani ndio wabaya zaidi, bora hata ambao hawachezi, lakini mtu wa ndani ni mbaya zaidi. Kwa hiyo sisi Simba inachotutesa ni wale watu wa ndani, lakini Yanga hana timu ya kuweza kutufunga sisi. Na ndio maana awamu hii niliomba hivi, nilikuwa naiomba bodi ya ligi Simba na Yanga dabi ipelekwe mpaka mwezi mtukufu pale au Kwaresma, ambacho kipindi hicho majini hayafanyi kazi na uchawi haufanyi kazi, ili sasa Yanga tumuoneshe kwamba acheze bila majini, acheze bila uchawi, ili sisi tumuoneshe kwamba Simba tunajua mpira. Kwa hiyo hapo na mimi naamini kwamba Yanga tutamfunga goli nyingi sana kwa sababu hakutokuwa na yani kipindi hicho uchawi ufanye kazi ni Kwaresma. Watumishi wa Mungu wanaomba, Waislamu wanafunga, majini na uchawi na vinyamkela vyote vifanyi kazi. Kwa hiyo sasa hapo tunamuonesha mpira kwamba sisi tumesajili wachezaji wakubwa wa kimataifa. Kwa hiyo ndo kwamba Yanga hana mpira wote ambao anaweza akatufunga tukienda kiwalali tu.
ila Azam ana mpira ambao wanaweza kawafunga.
Sasa ni kupitia hayo majasusi, yani kinachotutesa sisi ni Yanga. Kwa hiyo Yanga ni ndio sisi anatutesa, iwe kimataifa iwe ndani. Umenielewa eh? Kwa hiyo sisi tutaendelea kuteseka tu kwa sababu ya yale majasusi yaliyopo ndani ya klabu ya Simba. Ila kama yakiondoka yale majasusi, Simba ni klabu kubwa barani Afrika, ina wachezaji wazuri, ina uwekezaji mzuri, ni timu bora kabisa ambayo haina kipengele.
Ila wanasema mlipata nafasi nyingi sana. Kwa Mpanzu alipata nafasi akawa amini mashuti yake yanagonga tu nani.
Hiyo wewe kuna namna ambavyo ilikuwa inakuumiza au Mpanzu unaweza kumzungumzia?
Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini hawezi akawa mchezaji mzuri kwa sababu ya yale majasusi. Yaani yale majasusi mpaka yatoke Simba. Yaani Simba leo ile klabu ya Simba, hata kama ukileta Man U au ukaleta Real Madrid ukaibadilisha ndio iwe Simba, kocha wa Real Madrid aje hapa kina Mbappe wote, yani timu nzima iwe ndio Simba. Lakini bado kama yale majasusi hajatoka, chanzo cha tatizo, tutaendelea kufungwa na tufiki popote mpaka yale majasusi yatoke.
Niambie kwanza, ilikuwaje kwenye hiyo clip na naamini ulikuwa umepanic na nini, lakini Clemence Mwandambo ukamtamka kwenye video, kwenye hiyo story kwamba mbona vilikuwa vihusiani, hatujawahi kumuona yule mzee na mpira wala na nini.
Clemence Mwandambo.
Ilikuwaje ukamtaja?
Unajua kwanza mimi sikutarajia kwamba ile clip labda ita trend Tanzania nzima, kwa yani itaongelewa kivile, ita trend sana, umeona? Tanzania nzima, kwa sababu mimi nilichoongea, niliongea zile panic, umeona? Na kwa akili yangu ya panic sasa nikawa nimemuwaza Clemence Mwandambo, kwa sababu mwaga nasikiza sana clip za Clemence Mwandambo, naona ni mzee ambaye ana vitu vingi, anajua vitu vingi.
Najua sana.
Anajua sana. Kwa moja kwa moja nikaenda kumuhusisha kwamba na mpira pia atakuwa anajua.
Yaani kwamba achana na mambo mengine ya kijamii ya nini, lazima atakuwa anajua na kidini, lazima atakuwa na mpira anaujua mzee.
Nikajua moja kwa moja kabisa kwamba Mwandambo atakuwa anajua na mpira pia,
Waje Simba huko atusaidie.
kwa sababu niliona kabisa kwamba Mwandambo anatufaa kwa ajili ya skills zake alizonazo, anavyoongea, umeona, anavyoongea, anavyo explain mambo, ni msomi, ana shule, anavyoongea, yani unaona kabisa kwamba huyu mtu kulingana na zile paniki zangu moja kwa moja nikamhusisha kwamba anaweza pia akawa anajua mpira. Kwa hiyo kwamba tumuite katika klabu ya Simba aweze kutusaidia katika hiki kipindi ambacho tunateseka na kustruggle kutafuta makocha, kutafuta viongozi, umeona. Kwa hiyo nikamuona Mwandambo kwa haraka haraka anatufaa kabisa katika klabu ya Simba.
Anafaa kwenye kipi sasa?
Anafaa kwa mambo mengi. Unajua yule mzee kwa vile anavyojua mambo mengi kama nilivyokuelezea, ana experience hata ya mpira pia. Ile experience ya mpira anayo pia, aweza kakosa. Kwa sababu hiyo experience yake ya mpira sasa Mwandambo ambao nawaza mimi katika kilengo kwamba anayo, tunaiomba aje katika klabu ya Simba aweze kuitumia hiyo experience.
Hata kwa kuwashauri.
Kwa kufundisha kabisa, anaweza kashona kufundisha kabisa.
Anafundisha yule anaujua mpira wake.
Mwandambo anajua mambo mengi. Umeona? Kwa katika swala la mpira kwake ni dogo. Ni dogo kabisa, mimi namuona.
Lazima atakuwa na ufahamu. Akifundisha mpira lazima umesomea, uwe na vigezo, uwe na nini.
Sio lazima. Tumeona amekuja hapa juzi, tulikuwa na kocha katika klabu ya Simba anaitwa Patevi, kocha matatu, anaitwa meneja, anaelewa ni kocha. Ni mtu ambaye ana professional ya mpira, tena akatokea Ulaya kule. Ana experience ya mpira. Lakini kuna mechi moja ile ya kimataifa alivyotupangia juzi pale kikosi, mpaka tunafungwa na wale jamaa pale kwa Mkapa. Yaani ni bora hata kama mtu ambaye hajui, hata Mwandambo akitupangia kikosi pale tunapata matokeo, kwa sababu kawaida ya timu lazima uwe na mastreka. Mastreka maana yake ni wafungaji. Sisi Simba tuna mastreka hao wanne. Tena ni mastreka hatari katika nchi hii. Sasa yeye amewatoa wote, ametuwekea viungo wakabaji, yani ambao tunakaba. Yani wakati hiyo sisi tunataka matokeo, anatuwekea wazuiaji wa kukaba. Sasa tunakaba nini? Tunazuia nini? Sisi tunataka matokeo ili tuweze kufuzu katika hatua inayofuata, tufunge home. Umeona? Kwa hiyo unaona kwamba kuna tulikuwa tunahitaji washambuliaji tupate matokeo.
Kwa hiyo mnahitaji forward zaidi.
Hiyo ni timu, hiyo ni mechi ya nyumbani. Tuko home. Sasa tunalinda nini? Na ndio ilikuwa ni mechi ya kwanza, tuna cha kupoteza. Kwa hiyo sasa unaona kwamba kuna watu wengine wana akili za mpira, wamesoma kabisa, lakini akikupangia kikosi ni cha ovyo. Ila ukimleta ukimleta Clemence Mwandambo akupangia pale kikosi, unaweza ukapata matokeo mazuri kulingana na akili yake jinsi alivyonayo.
Hebu niambie sasa, Clement Mwandambo anakuja na anapanga kikosi, atakipangaje? Yaani wewe unavyoona kwa uelewa wako na kikosi chako cha Simba unakijua vizuri. Pangia hapo alafu wewe jivalishe Clement Mwandambo.
Clemence Mwandambo akija Simba kwa akili zake na experience, mimi ninavyomjua huyu mzee, naamini atakuwa anafuatilia mpira. Cha kwanza kabisa pale mlangoni atamweka Yakuba Suleiman. Umeona eh? Huyo ni goalkeeper, hata kama una akili timamu. Striker pale mbele lazima uweke Soa, uweke na Mkwala. Wewe ni mimi ni Mwandambo sasa. Mimi kama ningelikuwa ni Mwandambo naweka Soa, naweka Mkwala, sawa eh? Au ni mastriker. Hapo kumbuka nje pale niko na mastriker wawili nimeweka. Mimi ndio Clemence Mwandambo. Umeona? Huku beki na Rushaina, sawa. Na nani huyu mtoto huyu anaitwa nani, Mligo. Kuna nani mwingine yule dogo yule?
Yule beki yule, anaitwa Nangu, anaitwa Nangu, Wilson Nangu. Umeona? Hapa katikati nitakuwekea Kagoma, wakata umeme wanakuwekea pale katikati. Nitakuwekea Kamala, sawa. Nitakuwekea Kamala, nitakuwekea Kante. Umeona? Sasa huku pembeni huku nitakuwekea Elie Mpanzu. Umeona? Mimi ni kama Clemence Mwandambo sasa. Kwa hapa nitakuwekea Soa, nitakuwekea Mkwala. Tutafunga magoli mengi, lakini kuliko watu ambao wana experience ya mpira hawezi kuweka hicho kikosi ambacho ni cha kawaida kabisa cha mtu ambaye mwenye elimu ndogo ya mpira, yani elimu ndogo kabisa. Umeona? Kwa hiyo ndo hapo ndo tulifeli.
Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe unaiambia nini klabu yako? Bado msimamo wako ni ule ule au ilikuwa ni vibe na nini basi na hasira?
Kwa sasa hivi Simba ilivyo, tunavyopitia majira mabovu na uongozi uliopo, nilikuwa naiomba klabu yangu ya Simba Sport Club tumtafute mzee Clement Mwandambo, anaweza akatusaidia sana kwa majira tunayoyapitia, kwa sababu ni mzee ambaye ana experience kubwa na akili nyingi, anaweza akatusaidia katika klabu ya Simba kwa kipindi hiki ambacho tunapitia, kwa sababu tuko na viongozi wa ovyo katika klabu ya Simba, lakini Clemence Mwandambo namuona ni mtu pekee ambaye anaweza akaleta mapinduzi katika klabu ya Simba na anaweza akatusaidia kwa kipindi hiki.
Mimi ni kushukuru kwa sababu hiyo ugomvi mimi sitaki kuingilia. Mtajuana. Mtajuana na mashabiki wenzako. Neno la mwisho kwa mashabiki zako wenzako na vitu kama hivyo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, naomba twende tukachague viongozi wazuri, na nadhani mwezi wa kwanza hapa tunaenda kuchagua viongozi ambao watatusaidia, wa viongozi wapya ambao tutaenda kuunda viongozi mpya kwa ajili ya kutengeneza klabu yetu. Lakini pia nilikuwa naomba mashabiki wa Simba Tanzania nzima na mashabiki wa Simba na matawi yote, tutakapoenda kuchagua viongozi bora, tusisahau kumchagua Malaika wa Simba. Malaika wa Simba pia ni mtu ambaye ana elimu kubwa ya mpira na ana experience ya mpira, anaweza akatusaidia katika klabu ya Simba. Ni mtu ambaye amesomea mambo mengi. Kwanza ni mwanasiasa, Malaika wa Simba ni kada wa CCM, ni mtu ambaye ni mzuri sana katika uongozi, hata watu wake anakoishi mtaani anaona, na pia ni mzalendo katika klabu ya Simba, ni mtu ambaye anaongea ukweli. Naomba wanachama wote na mashabiki wa Simba, tutakapoenda Januari kwenda kuchagua viongozi, naomba tumpigie kula au tumuinue, hata kama ikishindikana, tumuinue kwa nguvu Malaika wa Simba aweze kupata uongozi mkubwa katika klabu ya Simba ili aweze kutuvusha. Mimi namuona Malaika wa Simba ndo Musa ambaye atatukomboa sisi kama Musa alivyowakomboa wana wa Israeli kutoka katika Misri, aliwavusha majangwa na kuvusha katika bahari ya Shamu. Namuona Malaika wa Simba, tumfanye Musa wetu atuvushe katika mawimbi na changamoto tunazozipitia katika klabu ya Simba.
Malaika huyu huyu.
Malaika wa Simba, Malaika Soa. Naam, ni kiongozi mzuri, ana elimu ya mpira na ana experience kubwa sana Malaika wa Simba. Mangungu inatakiwa atolewe pale, tumuweke Malaika wa Simba aweze kutuongoza, na hakika kabisa kwamba tutapata makombe yote katika nje na nadhani wana Simba wote waga tunamwaza kupata ubingwa wa Afrika. Naamini kasa Malaika wa Simba atatupeleka kaenda kuchukua klabu bingwa Afrika, na hawa watu ambao sio wazalendo kwenye klabu yetu watakiona cha moto kama tukimchagua Malaika wa Simba.
Haya wala sawa. Hii dunia ina vijana wa ovyo sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, interview yetu imeenda vizuri. Tuzungumzie kitu kingine. Nimekuona, nimepitia page yako, nimeona ukiwa na makomedian mbalimbali. Ni mtu ambaye pia naona unafanya content na vitu kama hivyo. Vijana wengi naona wamepita kwako pia. Unahisi wewe una kitu gani cha special ambacho watu wengi wanakuzungumza kwamba Dani alinisaidia kwa namna hii, alinishika kwa namna hii? Wewe hiyo nguvu unaitoa wapi?
Mimi kuhusu swala hilo waga naamini kila kitu waga ni mipango ya Mungu, na kila kitu waga naamini kila mtu na wakati wake. Na ndio maana mimi nilikuwa nakaa na watu wengi, nimekaa wengi tu, wengi nimekaa leo wamefanya vizuri, wanangu kina Saidi Saidi tumekaa, kina Shafi Comedian, tumekaa na watu wengi industry tofauti tofauti, umeona, za muziki za nini, umeona. Lakini watu walipokuwa wanapata na wani uko nao, lakini wanapata nafasi labda watu wanaondoka, na kwa hivyo watu wengine wanakuwa wanaongea vitu, ah bwana vipi, wewe unakaa na watu tu wanaondoka, wewe upo una... Lakini mimi waga naamini katika Mungu kwamba ni muda wake. Umeona, na ndio maana mimi leo nimetrend Tanzania nzima, ni kitu ambacho sikutarajia, na mimi inaweza kuwa ni wakati wangu mzee. Umeona? Kwa hiyo nimetrend mzee, nikikuonesha hapa media ambayo yani kwamba watu na nini, umeona media ni nyingi, umeona waandishi wa habari kibambo hata tufanye moja, ni kitu ambacho kilikuwa ni kigumu, umeona? Kwa sababu ni wakati, na mimi huu ni wakati wangu ambao umefika, na wakati umefika bila kutarajia. Ni kama wanangu nilivyokuwa nakaa nao vile.
Wanachapa labda wanafanya kitu fulani wanaondoka. Kwa hiyo ni wakati wao. Kwa hiyo nilikuwa nashukuru Mungu kwamba yes, asante Mwenyezi Mungu, huyu ametoka kwenye maisha magumu, kwa sababu asilimia kubwa ya wana unawaona wanatoka ni maisha magumu sana ambayo tumeyapitia, ambao kwamba nikitaka labda nikuelezee labda historia ya Shafi, nikuelezee labda historia za kina Saidi Saidi, kina nani, watu wengi unaweza ukasema kwamba da, kweli ni Mungu tu. Kuna muda mwingine ni Mungu, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna chochote, bali ni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mwenyezi Mungu ndo anayekupa na Mwenyezi Mungu ndo anayechukua na anayempa anayetaka kwa wakati wake.
Kuna watu wanajiuliza kwa nini wakishatoboa hawarudi kukushika, na kama unavyodai kwamba sawa ni wakati wa Mungu, lakini na maana hawana kumbukumbu kwamba kuna namna yoyote mlikaa na vitu kama hivyo.
Unajua nani ndugu mwandishi, kwamba swala la kumsaidia mtu sio lazima akulipe. Umenielewa? Ina maana mimi sasa siwezi kusema kwamba labda nilimsaidia mtu fulani, sawa? Haya, yeye amefanikiwa, ndio nianze labda kuongea ongea. Umeona? Ndio maana hizo habari sijawahi kuongelea, hata yeye ndio ameniuliza hili swali, lakini mimi sijawahi kuzungumza popote na wala siwezi kuzungumza popote. Umeona? Kwa sababu najua kwamba mtu kama mimi, mtu nilimsaidia, umeona, hata kwa chochote kitu labda akafanikiwa, sawa? Sasa mimi ni yeye mwenyewe ndiye atakayeona, ila mimi siwezi kumpangia kwamba bwana nisaidie sasa, no. Ni yeye mwenyewe atakavyoona kwamba bwana wewe unastahili kuwa hapa, ni sawa, lakini mimi siwezi kuongea kwa sababu ni yeye labda ana maisha yake pia, labda ndio hicho kipindi tulikuwa tunapita, ilikuwa inatakiwa tuwe hivyo. Kwa hiyo hichi kipindi tumetoka, haya majira, kila kitu waga kina majira yake hapa duniani. Kuna majira ya kuwa wote, kuna majira ya wewe kufanikiwa kuseparate, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Na sio kwamba naokaa nao wote waga wanafanikiwa, a kuna wengine waga wafanikiwi, kuna wengine waga wanafeli na nini, lakini yote ni maisha. Umeona, na njia lakini wengine sio lazima wafanikiwe tu labda kwenye sanaa, wengine pia waga wanafanikiwa tuko nao, ila wanafanikiwa kwenye maisha mengine tofauti. Kwa hiyo na wenyewe pia ni familia. Kwa hiyo sasa hatuwezi kulazimishana kwamba bwana au sina hela mwanangu nitumie hela na nini, sio kweli.
Tumalizia
Wengine waga wanakuja pia tunapiga story. Mimi hata mimi wanangu wengi waga wanakuja tunapiga story, lakini sema mambo ya kusaidiana sasa ni moyo wa mtu binafsi.
kwamba akushike mkono afanye content na wewe uondoke, inakuwa ugumu unakuja wapi hapo? Ndio hicho naitaka kujua.
Kwa mfano mimi sijawahi kufanya content na Shafi Comedian,
Watu ambao mnafahamiana vizuri kabisa,
lakini watu ambao ni yani sijui nikwambieje, yani kwamba njaa njaa, umenielewa? Kuishi kuishi, umeona? Lakini sijawahi kufanya content na Shafi kwa sababu gani? Kwa sababu naamini tu kwamba upo wakati ambao utafika tutafanya. Siwezi kuforce kwamba oh wangu umetrend sijui nini, ngoja nifanye sijui nini, ni uongo. Umenielewa eh? Ehe, kwa hiyo huo ni wakati ambao utafika tutafanya. Usipofika wakati tutatoka pia kwa njia nyingine tofauti. Kama unaona mimi nimetoka kwa njia nyingine tofauti kabisa. Umenielewa eh? Yaani mimi nimetrend Tanzania nzima sasa hivi inanizungumza kwa njia nyingine tofauti na ambayo nilikuwa nafanya. Umenielewa?
jambo la Mungu.
Kwenye njia ni wakati wa Mungu. Lakini mimi pia kwenye mambo haya ya nani ya football, ambaye niingiza kwenye mambo ya football ni Malaika.
Kwa namshukuru
Namshukuru pia Malaika kwa sababu ni mwanangu ambaye anapokuwa labda unafanya interview, unapokuwa mpira na kuforce, anapokuwa anafanya interview anakuita, umeona? Bwana bwana njoo, Dani njoo, njoo. Kwa hiyo tumeenda kwa Malaika pia, yani mimi ni na mtu mwingine tofauti ambaye amenifanya mimi Tanzania nzima imenijua.
ambaye umekutana naye hapa mjini.
Ambaye pia nimekutana naye hapa hapa mjini katika harakati. Najua mimi nilikuwa na timu ya mpira inaitwa Comedian FC. Kwa hiyo Comedian FC ndio tulikutana huko na Malaika. Umeona, nilikuwaga na waga na mechi zangu. Waga na mechi zangu, waga na itisha ma comedian tofauti tofauti na mechi ambazo waga tunacheza. Umeona, ni timu tu inafanya vizuri, umeona. Kwa hiyo Malaika mimi nilikutana naye kule kwenye mkubwa kushinda tena shetani tena. Shetani wa Yanga, sio shetani huyu, shetani muasi. Kwa hapo kuna watu wawili. Mara kwanza alikuwa rafiki yangu shetani. Umeona, kwa hiyo shetani nikamtoa, siwezi kuwa rafiki na shetani. Nikaja kuwa urafiki na malaika ambaye ametumwa kutoka mbinguni, malaika. Umeona
Baba Malaika amefanya umetoboa.
Oh, haleluya. Kwa malaika ndo akafanya mimi nikatoboa, umeona. Na ni clip moja hiyo, sijawahi kufanya tukio kubwa. Nimefanya hivyo sikujua kama naenda. Kwa hiyo mimi ndo na hivi nimeondoka kwa hiyo clip. Kwa hiyo napata ma interview mengi, napata madili mengi kwa sababu ya malaika. Kwa hiyo mimi pia nimshukuru malaika. Lakini siwezi kumshukuru sana, naye alitumiwa na Mungu. Umeona? Lazima tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Umeona, ndo mweza wa yote yani.
Asante kaka.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.